Akizungumza na vikundi vya Umoja wa Ujasiriamali Zanzibar Vikoi, mwenyekiti wa umoja huo Siti Abbas Ali amesema iwapo walezi watakuwa wawazi kutoa elimu sahihi kwa vijana wao kutawezesha kujitambua mapema katika kutokomeza vitendo hivyo. Wamewaomba wazazi waanze kuchukua hatua za kuwakinga watoto kuanzia ngazi ya shehia ili kutotoa nafasi kwa watendaji wa vitendo hivyo.
Wanawake wengi wanapowachwa na waume zao, mume anakata huduma moja kwa moja. Kama mtu amezaa watoto watatu, kama mtu amezaa watoto wawili, anamwambia nishakupa talaka zako, utajijua mwenyewe. Si wa kupeleka huduma ya asubuhi ya watoto wake, si wa kupeleka huduma ya mchana ya watoto wake, si wa kupeleka tena huduma ya jioni ya watoto wake. Ndio maana tukasema kuwa wanaume wanapokuwa mume na mke wanataka kuachana, kabla ya kuachana waangalie maslahi ya watoto wao.
Wakichangia maoni yao na vikundi hao wamesema umefika wakati kwa serikali kuzipa kipaumbele kesi za udhalilishaji kwa kutoa adhabu stahiki ili kupunguza makosa hayo. Wamewaomba wanawake kuwa na uthubutu wa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya sheria dhidi ya vitendo vya udhalilishaji.
Hili halitaisha kwa sababu mpaka liishe, na hisi kwanza lianzie juu. Juu ina maana nasema ngazi ya juu, ina maana serikalini. Leo ushakwenda na kesi, mwenzio kula anamtafuta tu, bwana nisaidie na 50,000. Mimi sina shilingi 100, nategemea mdomo wangu kuongea na vielelezo. Nani atanisaidia?
Mtoto wake labda kafanyiwa udhalilishaji fulani, kutokana na ule mtoto ni mtoto wa fulani, basi ile kesi inaenda chini chini, wewe unazungushwa tu, ndio saa ngapi, njoo saa ngapi, unaenda tu unakuwa huelewi, matokeo yake unaachilia. Kwa hiyo hilo pia jamani tuliangalieni, kwa sababu watu wengi tunafanya hivyo kutokana na hali zetu za chini, na wenzetu wanaofanya vile hali zao wanajielewa kwamba wao wako juu zaidi.
Nawaambia wanawake wenzangu tuamke, kwa sababu wanaume wameshazoea kutudhalilisha. Na kutudhalilisha kwenyewe wanatufanya wanawake sisi kama ni ngazi ya kufikia kwao wao wanapotaka. Kwa hiyo wanawake wenzangu, nasisitiza tuwapende wanaume, lakini tusimalize, kwa sababu nina mifano haya ambayo nimekumbana nayo.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.